Basi karibu sana leo msikilizaji, na usijisikie vibaya. Kuna yule alinitumia message akaniambia vile usijisikie vibaya. Leo tunakamilisha kabisa, na hii ni simulizi ya kipekee. Naamini kuna mtu mmoja kwa kupitia simulizi hii itamtoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Karibu sana, siku njema ya leo. Tusogee mbele zaidi katika kile ambacho ndugu yetu anaitwa Meshack akishia pamoja nasi katika safari yake ya maisha. Tuliishia ndugu yetu Meshack akitueleza kwanza, akitueleza kwa habari ya kuguswa na msiba, msiba ambao ulimgusa sana. Huu ni msiba wa bosi wake. Anasema alipata nafasi ya kuzungumza na bosi wake na kuna maneno alimwambia akitamani kuona bosi wake kuna siku moja anaiacha njia yake, na akitueleza Meshack namna ambavyo alizidi kumwombea bosi wake, na akitueleza Meshack kwamba kuna maisha ambayo watu huanza kuyaishi pasipo kujua. Kuna level au tunaweza tukasema kwa lugha nyingine, kuna hatua wanafika ambazo hizo hatua zinakuwa ni ngumu sana kubadilika kutoka na kuamua kurudi kuishi maisha ambayo ni tofauti na yale aliyokuwa akiishi. Wengi wanastaki hapo. Anasema sijui nini bosi wangu alichokuwa akikiwaza ndani yake, lakini kwa namna ambavyo mimi nimejifunza na nimejua mengi, watu wengi wanahofia, kwa sababu katika yote lazima unapotoka kwenye situation kama hiyo, lazima upate changamoto. Lugha nyepesi tunasema utalipia gharama. Kwa hiyo iko gharama ambayo utailipia kwa yale ambayo unayaishi sasa. Wengi wanahofia. Kama mimi tu nilikuwa mpambe, maana mimi najihesabu nilikuwa mpambe, mimi siye yule mwenye ile biashara. Lakini pale ambapo niliamua kutoka, nilipita katika bonde la uvuli wa mauti. Vipi yule ambaye yeye ndio alikuwa mwenyewe mwenyewe, yule ambaye ndio Sterling mwenyewe, vipi mtu yule akiamua kugeuka? Unaona kwamba lazima awe ni mtu amepata neema na ameamini kwamba Mungu anaweza akanivusha katika hili, na neema ya Mungu mwenyewe tu. Kwa sababu hata ukiniuliza mimi niliwezaje, siwezi kujigamba kwa kujisifia kwamba niliweza kwa sababu moja mbili tatu, ila naamini ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo Meshack anasema nasikitika kwa sababu mpaka dakika za mwisho sikujua kama dakika za mwisho alipata nafasi ya kutengeneza, lakini ajali iliyomtokea ilimfanya akapoteza umauti pale pale. Lakini pia Meshack anatueleza kwa habari ya yeye kuwa mmoja wa kushuhudia, mmoja ambaye alishuhudia mali za bosi wake zikipuputika. Wanasema fahari ya utajiri ni kurithisha vizazi na vizazi. Na hata Mungu anaposema nitakupatia wewe utajiri, na ina maana utatunza huo utajiri kwa vizazi vyako. Hauoni leo kuna watu wanasema kwamba huyu anatoka katika familia ya kitajiri, tangu na tangu vizazi hivyo hawa watu walikuwa wakifanya shughuli hii. Tukipita katika mitaa yetu, kwenye jamii yetu kwa ujumla, utakuta kuna familia fulani ambayo ina sifa ya kuishi maisha tunasema ya kitajiri. Ukichunguza utaambiwa hata babu yake pia alikuwa akifanya shughuli hizi, amefanikiwa, lakini aliwarithisha hiki hapa. Hiyo ndio fahari. Kuna fahari gani leo ukatengeneza utajiri mwingi, ukatengeneza heshima kubwa sana kwamba ulitoa sadaka kwa yatima, kwa wajane, zile sifa zako nyingi ulizofanya, siku moja utakapoelekea kwenye umauti, sifa zako zikapotea zote na watoto wako wakaja kuishi maisha kama chokora. Kuna faida gani haya yote unayatafuta sasa hivi kama hayatakuwa na manufaa kwa kizazi chako? Zile biashara ulizozipambania baada ya kifo chako zikapotea, kuna fahari gani? Meshack anasema ndicho hiki ambacho nilikishuhudia kwa huyu bosi. Nataka nikwambie, mali za kishirikina, mali za kishirikina haziwezi kuendelea kusurvive kama yule aliyekuwa akizifanya ameondoka.
Kuna mwingine husema labda inategemea ameondokaje, ameachaje mazingira. Kuna watu hurithisha vizazi vyao pia kwenye mambo ya kishetani, wao huendelea kuyafanya hayo. Lakini mimi nilishuhudia bosi wangu ambaye sasa alikuwa akimiliki pharmacy, akimiliki miradi mingi sana ambayo ikampa heshima, ikampa nafasi, vitu vilianza kupotea. Nilishuhudia haya. Hapa ndipo mahali nawe msikilizaji, naamini utakuwa ulisikia mpaka hapa. Yes. Lakini leo niko hapa tukamilishe mkasa wetu wa ndugu yetu anaitwa Meshack, mkasa mzuri na wa kipekee sana. Basi nami niko hapa, tuendelee. Meshack anatueleza, Meshack anasema mimi katika hatua zangu za maisha nilizidi kupambana na nilizidi kumwona Mungu akinisaidia sana, hasa katika kazi za mikono yangu. Mwanzo niliamini hakuna kazi inaweza ikafanyika bila kunyunyiza. Yaani huwezi leo ukafungua biashara bila kumuita mtu aje akufanyie jambo. Na ndio imani ambayo pengine wengi tunayo. Sio kuwaita wale watu wa Mungu. Kwa mfano kama wewe ni Muislamu, nimuite shehe aje tufanye hapa dua pamoja, au nimuite mchungaji tuje tufanye hapa ibada pamoja. Wengi tunaamini hivi kwamba lazima nimuite hapa mganga afike hapa afanye jambo, bila hivi biashara haitaenda. Na hata unaweza kukutana na washauri wengi wakakwambia wewe umeona wapi? Umeona wapi? Mungu mwenyewe anakwambia lazima ujiongeze. Kama mchungaji muite muite, kama shehe muite muite, lakini usisahau mwenzangu, njoo ufanye biashara yako jambo. Usipofanya biashara yako jambo, sio ukashuhudia biashara yako inakufa. Kwa hiyo wengi tunaamini katika biashara zetu lazima tufanye mambo ambayo si ya kumpendeza Mungu. Na kweli tunapofanya tunaona hatua, tunaona wateja. Baadaye wakikata tunapewa maelekezo mengine, tutaambiwa sasa hivi umeenda hivi bwana, safari hii itabidi tufanye jambo. Safari hii tulifanya hivi hivi, safari hii bwana chinja mbuzi. Mbuzi rangi gani? Mbuzi ni mweusi, mtakuja mtachinja mbuzi hapo. Mara kichwa kitafukiwa kwenye biashara. Kikifukiwa kichwa, mtaendelea kufanya biashara, utaona mafanikio. Baada ya muda utaambiwa stage nyingine. Kumbuka kadri unavyozidi kukua kwenye biashara na ndivyo ambavyo sadaka za hicho unachokifanya kinazidi kuongezeka. Meshack anasema ukifika level kubwa za biashara hautaendelea tena kutoa mbuzi, hautaendelea tena kufikia ng'ombe aliye hai. Utaenda hatua nyingine, zitahitajika damu za thamani. Utaanza kula watoto wako wewe mwenyewe. Mimi nazungumza hayo kwa sababu nimeyashuhudia kwa bosi wangu. Nimeyashuhudia. Sikumuona mwanzo wakati anaanza hii biashara. Sikumuona. Lakini kwa sababu alishare na mimi yale ya kweli kabisa, kwa sababu alikuwa ana kusudi la kunihusisha na mimi niwe mtendakazi katika kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo ninachozungumza nina uhakika nacho na naongea kwa ujasiri sana. Hakuanza hivyo, lakini alianza kufukia ng'ombe walionona. Unaambiwa usitoe ng'ombe yule ambaye amechoka, toa ng'ombe aliyenona. Na anatoa ng'ombe walionona. Ng'ombe wanafukiwa wazima. Itafika nyakati, inafika nyakati ng'ombe tena haina thamani tena. Ndio mahali ambako bosi wangu alipofika. Nini kimetokea kwa bosi wangu? Lakini mimi biashara nilianzisha mimi hapa Meshack ya mifugo, ninafuga kuku. Biashara ambayo naeleza tena na tena, nilitamani kuifanya miaka na miaka iliyopita, kwamba nitafanya kazi kwa muda fulani nitaenda na mimi kuanza ujasiriamali wangu mdogo, na sikuweza kufanikiwa. Nimekuja kuanza kuifanya nikiwa sasa na utimamu, sasa najua nini nafanya. Sikufanya hayo. Sikufanya hayo. Sikuita mganga katika ardhi ya biashara niliyofungua. Niliwaita watumishi wa Mungu. Nilimuita Mungu anisaidie. Mifugo yangu ambavyo ilishindwa, unaona kama kuna changamoto katika eneo la mifugo na nini, nilimuita Mungu na ashuke na anisaidie. Niliuza mayai mpaka nikawa nachukua kwa watu wengine.
Meshack anasema mimi ni mmoja kati ya wale ambao nakiri kwa kinywa changu tena kwa kupaza sauti, Mungu yupo na Mungu anaweza. Na mtu mmoja akiamua kusema mimi nataka nimuone Mungu kwenye maisha yangu, na utamuona. Na kwa nini utamuona? Kwa sababu anapatikana. Siku utakayosema nataka nimuone Mungu kwenye maisha yangu, kwa kumaanisha nimuone kwa kazi ya mikono yangu, nimuone katika biashara, nimuone katika maisha yangu, utamuona kwa macho, na wewe utasema na utakiri ndani yako, nimemuona Mungu kwenye maisha yangu. Mimi nilimuona Mungu. Unauza mayai, umefika mwisho, unaenda kuomba mayai. Mimi nilikuwa nampigia mshikaji wangu ambaye na yeye katika harakati za kujipata maarifa kwa yule bosi wangu, na yeye alikuwa ni mojawapo. Nilikueleza kwamba rafiki yake alifariki kifo cha kutatanisha. Share na wewe kuhusu hili. Namwambia ananipa mayai, mayai yake yanaisha, tunatafuta mayai mengine, na mtu anakuambia mimi nataka mayai kutoka kwako kwa sababu ninaamini mayai yako ni mazuri. Kwani mimi mayai ninayoyazalisha yanaweza kuwa tofauti na mayai ya mfugaji mwingine? Yani ni ile imani ambayo mtu anakuamini nayo, na unajikuta wewe hutafuti watu, unatafutwa. Unatafutwa. Kitu ambacho bosi wangu ndicho alichokuwa anakitaka, kwamba ifike mahali biashara yake watu wamtafute kwenye vikao, katika kupitisha nani tunaweza tukafanya naye kazi, watu wasimame waseme fulani ndio bora zaidi. Lakini watu wanaamini haya mambo Mungu hawezi kufanya. Watu wanaamini haya mambo ya nguvu za giza ndio yanaweza yakawezesha hayo mambo yakawa. Meshack anasema Mungu amenisaidia. Kuna vitu ambavyo nilipaswa kuvifanya mimi kama Meshack nilipaswa kuvifanya katika kazi ninazozifanya. Yaani nyakati nilizokuwa nilipo kwenye ajira, pesa nilizokuwa napata, nilipaswa kufanya vitu lakini sikuweza kufanya. Lakini nataka nikwambie kuna vitu nimefanya kwa sababu pesa nayoipata ninaiona. Ninaiona kwa macho. Kuna watu napenda kusema hivi. Kuna watu wako kwenye ajira, umeajiriwa mahali. Siri ya mwajiri wako ni kampuni, ni taasisi, ni shirika, ni nini vile ambavyo unaweza ukasema, lakini uko ndani ya ajira. Yaani wewe ni wa kutegemea mwisho wa mwezi. Nataka nikwambie, huwezi ukajua yule mmiliki, lugha nzuri natafuta, yule tajiri, yule mmiliki, yule mwajiri wako anafanya nini kuhakikisha biashara ile iende. Wewe si uko hapo ofisini, wewe si unangoja mwisho wa mwezi. Yes, nangoja mwisho wa mwezi, nayo ni maisha mazuri sana, kwa sababu wewe unafanya kazi unangoja mwisho wa mwezi. Pesa isipokuja utaanza kulalamika, why nimechelewa kupata pesa? Why mimi sijapata pesa mwisho wa mwezi? Jamani, mbona mshahara umechelewa? Kwa nini? Huyo ni mtu ambaye yeye ameajiriwa, lakini yule mwajiri yeye ndo anayeumiza kichwa. Anaumiza kichwa, inabidi ya watu walipe mshahara. Anaumiza kichwa, unajua watu inabidi wapate nyongeza mshahara. Anaumiza kichwa, unajua sasa hivi inabidi tufanye maboresho fulani. Huwezi ukajua why ana survive. Na kama usipojua njia yake anayopita, unaweza ukajikuta upo kwenye mwavuli ambao sio sahihi, na ukajikuta hakuna pesa unayoipata inaweza ikakubadilishia chochote kwenye maisha yako. Ukichunguza utajigundua toka ulipoajiriwa kwenye hiyo kazi ulikuwa unakaa kwenye chumba kimoja. Sasa hivi umeoa, una mtoto, mnakaa chumba sebure, labda mna vyumba viwili na sebure, au mna vyumba vitatu. Ni miaka mingapi? Pengine imepita miaka 10. Ukichunguza, nilishawahi kupambana sana mahali nikanunua kiwanja cha ngapi kwa ngapi? 20 kwa 20. Ni wapi? Ni huko ulinunuaga kiwanja hicho labda milioni 1, shambani kabisa huko, mbali sana huko, milioni 1, au ulinunua 800,000. Ulishawahi kuwaza na kusema ninaenda kujenga vile vile kule huko shambani, lakini una miaka 10 Na hujawahi kufanya chochote, yani hujawahi kufanya chochote. Ukikaa ukijiuliza unasema miaka 10 nini nafanya kazi, unajua. Ukikaa ukipiga mshahara wako wewe unaolipwa, kuna mtu ambaye unamfahamu, ni rafiki yako, labda tuchukulie ulisoma naye, au tuchukulie ni mtu ambaye unamfahamu, unafahamu uchumi wake anaopata, labda tuchukulie ni mtu ambaye labda ni fundi nguo, sio yule international sana, ni mtu ambaye labda wewe mwenyewe unaendaga kupeleka nguo zake kwake, unampa labda 25,000 30,000, yuko hapo unamuona, na level za kimaisha ukijifananisha naye unamuona huyu ana struggle, lakini huyu anaweza akawa amejenga kabisa nyumba yake, anakwambia mimi nimejenga kwa shughuli yangu nimejenga. Lakini wewe ukichunguza unapokea mshahara milioni 2, ukichunguza unapokea milioni 1.5, na hapo hujapita ukapata marupurupu mawili matatu, lakini huyu yeye kajenga. Unaweza kuona mfano mama ntilie, unaenda mahali, unaenda pale unapata chakula kwa mama ntilie, anauza chakula chake buku jelo, anauza chakula chake 2,000. Anakueleza siku, anakwambia mimi nimesomesha watoto wangu wawili wako chuo kikuu. Ukiangalia wewe una mtoto mmoja au huna, na anakwambia pamoja na yote nimepambana, nimejenga vyumba vyangu vitatu. Ukimuuliza umejenga hivyo vyumba vitatu kwa muda gani, anakwambia sasa hivi mpaka nimekamilisha ujenzi miaka 5. Ukiangalia wewe mshahara unaolipwa, maisha, unajiuliza ninakosea wapi? Ni vile tu unajikuta ukipokea tu mshahara umeushika tu mkononi, yani ukigeuka pa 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 hauna kitu. Unaanza kukopa, unakopa, unakopa, unakopa. Mwisho wa siku unapokea mshahara, wewe kazi yako ni kuendelea kulipa madeni. Unaendelea kulipa madeni, unajiuliza kuna nini? Kwa sababu ziko pesa ambazo hazina baraka. Yani hazina baraka, haziwezi kukaa kwenye mikono yako. Haziwezi, hauwezi kufanya chochote. Hata unaweza ukakusanya ukasema ununue gari na likapata ajali. Hey. Hey. Hatari. Meshack anasema nimefanya kazi kwa huyu bosi miaka na miaka, na sio kwamba nilikuwa sipati pesa, nitakuwa ni muongo. Kuna pesa alinipa mikononi mwake, akinipa, chukua bwana Meshack, chukua hiyo hela. Lakini nataka nikwambie kitu nilichofanikiwa ni kujenga nyumba, na nyakati hizo ilibidi nijenge nyumba ya maana, yani kubwa ya maana. Lakini roho ya kesho, kesho, kesho ndio imenitawala. Roho ya kesho, kesho nitafanya, kesho nitafanya, haina shida, haina shida, haina shida, mpaka naondoka kazini sikufuga hata kuku watatu. Meshack anasema hilo kwangu binafsi limenifundisha sana. Kama hautakuwa na muda wako binafsi wa kujitathmini maisha yako na kumwambia Mungu kwa imani yako, Mungu, naomba uingilie kati katika maisha yangu, mbona kazi nafanya? Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yako. Mungu mwenyewe anasema nitakubariki shambani, nitakubariki mjini. Yani utakapokuwa mashambani utabarikiwa, utakapokuwa mjini utabarikiwa. Ina maana kama utaenda kwenye kilimo utafanikiwa. Kama utakuwa mjini ukijifanya shughuli zako za hapa na pale utafanikiwa. Kama hutatenga muda na kujiuliza, miaka hii yote nimekuwa niko hapa, mbona maisha yangu ni yale yale? Mbona maisha yangu ni yale yale? Kama hutajipa muda, basi ina maana utajikuta uko katika nyakati nguvu zimeisha, huwezi kufanya tena kitu. Huwezi tena kufanya kitu. Unaona sasa mimi nilikuwa nikikimbizana kwa sababu bado niko kijana. Ninaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Shughuli ya ufugaji inahitaji pilika pilika nyingi. Nimetoka hapa nimeenda kutafuta soko hapa. Nimetoka, namshukuru Mungu kwa neema hii aliyonipa. Lakini kuna wengine wanaendelea kudumu kwenye ajira mpaka wanazeeka. Amefanya kazi miaka yote mpaka anazeeka, hajajenga hata vyumba viwili. Ukimuuliza umekuwa hapa Dar es Salaam kwa miaka mingapi? Nina miaka 35. Nina nyumba yangu nilijenga Morogoro. Una nyumba yangu kule nilijengaga huko Njombe, wapi Mafinga. Unaishi Mafinga? Hiyo nyumba vipi? Nyumba hiyo mvua ilinyesha ikabomoka, lakini na eneo langu kule nilijengaga nyumba ya tope.
Vipi kuhusu hapa? Ndo tunapambana miaka 25. Na sio kwamba ufanye kitu, unafanya, unaamka asubuhi na mapema, unaenda. Na sio kwamba upate 200 300, unapata. Meshack anasema mimi binafsi nimejifunza na ninahuwa nawapenda kuambia sentensi hii watu. Kaa chini, jitathmini. Tathmini maisha yako, usikae tu. Usikae tu, siku ikapita, wiki ikapita, mwezi ukapita, miezi ikapita. Chunguza sana mahali ambako unafanya kazi. Chunguza sana haya. Haya anatueleza ndugu yetu, mpendo wetu, rafiki anaitwa Meshack katika siku njema ya leo. Meshack anasema mimi nimefanikiwa kibiashara. Siwezi kusema kwamba nikasimama mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana, mimi mfanyabiashara mkubwa sana. Kwa level nilizofika ninajisikia amani. Wako watu level walizofika kama mimi, wako wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi. Hizi level nilizofika wanatoa sadaka za watoto kama bosi wangu alivyokuwa anafanya, ambao mwisho wake haujawa mwisho mzuri. Meshack anasema nilikumbuka maneno ambayo nilishawahi kuambiwa na dada mmoja wa kilokole ambaye yeye alinieleza kuhusu habari zangu mimi, ambaye kwanza nilipomuona nilimtamani, nakutamani awe mwanamke wangu. Aliniambia maisha tunayoishi hapa duniani, Mungu ni Mungu wa upendo. Chochote unachokifanya, unapoenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu nimekosa, naomba unisamehe, Mungu anasamehe na kusafisha dhambi kabisa. Ulikuwa ni mwizi, ulikuwa ni mzinzi, wewe ulikuwa ni nani, wewe ulikuwa ni nani, unafanya dhuluma kwa watu, wewe ni miza mioyo ya watu. Mungu anachukizwa na hivyo vitu, lakini umerudi unasema Mungu naomba unisamehe. Mungu anakusamehe kabisa. Na kwa imani tunaamini kwamba anakuondoa jina lako wewe kwenye kile kitabu cha hukumu, anakupeleka kwenye jina lako kwenye kitabu cha uzima. Ni kweli tunaamini ndivyo inavyokuwa, lakini hautakwepa gharama ya yale ambayo uliyafanya. Nimeamini kabisa, nimeamini na najua hilo ndio ukweli kabisa. Ulikuwa jambazi, umeumiza watu, usitegemee vitu vitatokea tu, mambo yatakuwa tu easy, lazima ulipe gharama. Ninaendelea vizuri kabisa na biashara. Meshack anasema ninamshukuru Mungu, mambo mengi sana mimi yametokea kwenye maisha yangu, lakini sikukaa stable kwenye eneo la mahusiano. Sikukaa stable kwenye eneo la mahusiano, na hili pia nimekuwa nikilizungumza sana, na mimi kwangu nimejifunza kama somo, na nimekuwa ninatamani watu wengine wajifunze kwa kupitia mimi. Na nilijua kwamba hiki ni kipindi ambacho Mungu anataka kunifundisha kitu. Yes. Na nimekuwa nikimuomba Mungu anifungulie milango na amlete mtu aliye sahihi kwangu. Sijawahi kuwa na maombi ya hivyo katika maisha yangu, kuomba Mungu kwa habari ya kumpata mwanamke sahihi. Yaani mimi niombe Mungu anipe mwanamke sahihi, yani hiyo kwanza ni mambo ambayo mimi nimekuwa siafiki sana. Yaani mimi katika ruti zangu za maisha nilikuwa nikikutana na wanawake, yani wananikubali. Unakutana na mwanamke anakupenda, anakupenda, anakupenda tena. Yaani unakutana na mwanamke anakuelewa. Hivi si unanielewa? Yaani mwanamke ambaye yuko tayari kwako kwa lolote. Unakutana na mwanamke ambaye yani anakuvumilia kwa hali zote. Lakini hizo ni nyakati ambazo huwezi ukaona thamani ya huyo mwanamke. Huwezi ukaona. Unakuta mwanamke mpaka anakulilia usinifanyie hivyo, na anakufumania na anakusamehe. Anakusamehe na amekufumania. Amekukuta na message, anakusamehe, anapata habari wewe kuna mwanamke umezaa naye, lakini huyo mwanamke bado yuko na wewe. Si unamwona mjinga? Ana akili, ana force mapenzi, nenda zako bwana. Yani wewe hapo ndo uko fire. Yani wewe hapo ndo uko moto nakwambia. Yani hapo ndo wewe, yani wewe ndo wewe mwanaume bwana. Una majibu mabovu, unajibu shit. Una pesa yako, una foleni za wanawake. Yani wewe ni kuita tu, Hadija, leo uko wapi? Nataka nikuone leo. Hadija huyo nginja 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 kashafika. Wewe simu yako moja tu. Mwanamke huyo hapa.
Meshack anasema mimi ilifika nyakati namwambia Mungu, naomba unipe mke sahihi, kwa sababu wanawake ambao walikuja kwa moyo wa upendo kwangu walipotea na hawakuwahi kurudi tena. My dear friend, hii nafasi unapata sasa hivi, kuna watu wanafunguka na moyo na wewe, wanakukubali, wanakupenda, wanajisacrifice kwako. Kuna nyakati Mungu anakuletea watu sahihi kwako, lakini kwa sababu huna macho ya kuona, unaweza ukawafukuza hata wale malaika wa kweli ambao wamekuja kwako. Hakuna. Yani hivi kwa mfano mwanamke mimi alikuwa akikuta na message yani anakusamea, anasema lakini unakosea, lakini naamini utabadilika. Humpati mtu wa hivyo tena, humpati, unapata wachunaji tu. Yani wewe kila mwanamke unayemuona ni mpigaji, ni mafia, ni wanawake wenye roho mbaya, makatili, yani hao ndio unaokutana nao. Mpaka unasema wanawake wema wako wapi? Wanawake wema wako wapi? Wapi napata wife material? It's not easy kupata wife material na wakati wewe umekufanya ubaya sana. Kuna mtu mmoja anaongea naye, kuna mambo umefanyaga mabaya sana. Sasa hivi unasema sasa hivi wanawake wote vimeo, hakuna mwanamke mwenye maana. Ni wewe unasema hakuna mwanamke mwenye maana. Wapo, wapo, lakini hawezi kuja kwako. Hawezi kuja kwako, kukutani nao. Unakutana na wapigaji, unakutana na yule mwanamke ambaye mmekubaliana, mmeanza mahusiano, ukigeuka hivi ana mwanaume mwingine. Ukigeuka hivi unagundua na mwanamke mwingine, ukigeuka hivi unagundua na mwanaume mwingine, ukigeuka unasema jamani, mbona huyu mwanamke ana wanaume wengi na mimi niko miongoni mwao? Kwa nini nifanyiwe hivi? Mimi sikustahili. Lakini vipi nyakati za nyuma ulikuwa na mwanamke unaamini ni mimi tu ndo niko na huyu? Kwa hiyo mimi binafsi nimejifunza na nikamwomba Mungu anisaidie, na namshukuru Mungu. Mungu amenisaidia. Nilikutana na msichana ambaye naye alikuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye alimueleza anampenda, akabeba ujauzito wake, na yule mwanaume akakataa ujauzito. Kwa hiyo huyu ni single mother. Yeye alikuwa na maisha yake, ameamua na yeye kumrudia Mungu. Kwa hiyo ni dada anafanya shughuli zake, lakini anampenda sana Mungu na analea mtoto wake. Kwa hiyo katika mazingira ambayo namshukuru Mungu kwa njia zake zisizochunguzika, nilikutana na msichana huyu. Basi ilifika kipindi nikaona ni msichana sahihi kwangu. Nilimueleza hisia ambazo nilikuwa nazo juu yake, na alielewa, na moja kwa moja sikutaka kupoteza muda sana, nilichukua hatua na tukaenda kutoa barua, na mwisho wa siku nikamuoa, na ndiye mke wangu ambaye niko naye. Namshukuru Mungu, Mungu alibariki, tukapata watoto. Nilipata watoto kwa kupitia huyu mama. Kwa hiyo ni maisha mengine kabisa, mengine kabisa ambayo Mungu alinipa, maisha ya amani. Nilifanya mambo mengi, namshukuru Mungu kwa kuniepusha kwa vitu vingi. Mungu aliniepusha na maradhi, kwa sababu katika vitu ambavyo hata mimi nilikuwa nikihofia sana kwa maisha ambayo nilikuwa nikiishi, namna ambavyo nilikuwa nikijihusisha na mahusiano ya wanawake wengi, na vile ambavyo nilikuwa natumia kilevi mpaka inafika stage kununua wanawake. Nilihofia sana naweza nikapata shida kiafya, lakini namshukuru Mungu amenisaidia, amenilinda, nikawa ni mzima kiafya. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi binafsi waga namshukuru Mungu kwa kweli, kwa maisha ambayo niliishi, ninasema Mungu alinisaidia. Kwa hiyo huyu ni mwanamke ambaye sasa anaishi maisha ya furaha, kwa sababu mimi ni mwanaume ambaye nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza vitu vingi sana na nimekuwa mwaminifu kwa mke wangu, na namshukuru Mungu kwa sababu hakunipa mwanamke ambaye ananisumbua. Amenipa mwanamke ambaye ni mtulivu, na yeye kwenye maisha yake kuna vitu vingi amepitia, amejifunza. Kwa hiyo na yeye aliamua kutulia na mimi na tujenge maisha. Na ndivyo ambavyo tunaishi sasa hivi na tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri. Mungu amezidi kutubariki sana kwa mali, amezidi kutubariki kwa afya njema, kwa uzao. Kwa hiyo kila kitu ni chema. Lakini nikwambie kuhusu habari ya bosi wangu. Nilikueleza kwa habari ya kushuhudia kwa macho yangu vitu vikipotea. Nazungumza hivi namaanisha kweli kabisa, unachokipambania wewe sasa hivi, unachokipambania, unatoa mpaka sadaka watoto, unatoa, sijui mwisho wa siku unataka ni kwa ajili ya nini? Yani Hizo fahari unazozitafuta kwamba mwisho wa siku ukiondoka iwe imeisha, lakini naamini utajiri mwema ni wa kurithisha vizazi hadi vizazi. Na Meshaki anasema usiogope kurejea kwa Mungu. Mungu wetu ni wa rehema, ni wa neema. Pale ambapo unaona moyoni mwako kwamba yatosha sasa, usisite, fanya maamuzi, fanya maamuzi, amua, tafuta watu wa Mungu, waeleze vile unavyojisikia, watakushika pamoja na wewe, watashikana pamoja na wewe mkono, na nakwambia utatoka, utatoka kama mimi nilivyotoka. Mungu atakushindia. Shetani hajawahi kushinda hata siku moja, hata siku moja hajawahi kushinda. Siku zote Mungu ni mshindi, na ndivyo atakavyokushindia wewe, na utaenda kuishi maisha ya amani ambayo hujawahi kuishi. Nazungumza maisha ya amani kwa sababu mimi ni yule ambaye ninathibitisha amani niliyoipata. Na wewe kama uamini kinachokisema, huna amani kwenye maisha yako, huna raha, amua leo kusema mimi nataka nione hii amani ambayo Vero anaizungumza, Meshaki amesema amani ya kweli, nisikie amani. Mwambie Mungu nataka nisikie amani ndani ya moyo wangu. Anza kubadilisha mwenendo wako, anza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, na utaona mambo hayatabaki kama yalivyo, hayatabaki kama kawaida. Kitu gani ambacho kimesalia sijasema? Kitu gani ambacho sijamalizia? Maana vitu vilikuwa vingi hapa mwishoni. Kitu gani ambacho sijamalizia? Okay. Haya, nikushukuru. Asante Frank Boazi wa Nzega, unasema dada Veronica, nakushukuru sana Frank. Asante Kisumu Anton, unasema Meshak anatukumbusha kwenye haya maisha tuishi tukijua Mungu yupo. Yohana Joseph unasema Meshak amenifunza mengi sana kuhusu imani. Asante sana Veronica kwa simulizi nzuri sana, imetoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa katika mambo ya imani. Frank, nikushukuru, tuko pamoja, unasikiliza ripoti ya leo. Asante. Asante Mrs. J, thank you sana popote pale ulipo rafiki yangu. Kisumu ananiuliza vipi mganga bado yuko hai? Itabidi nimuulize na mimi hili swali, nitakuja nalo next time ili sikufuatilia sana. Asante Ray, Rex, unaitwa Rex au sijui nimelitamkaje. Dada Veronica, nakupenda sana kipenzi changu. Kwa kweli tuna mengi sana ya kujifunza kwa Meshak, maana yale yote aliyopitia angeweza kukata tamaa na kuacha kumwamini Mungu, ila yeye alisimama na kusonga mbele na kumtegemea Mungu, na Mungu akamjibu kwa wakati wake, akapona, akawa darasa la kujifunza kwa watu wengine. Tunashukuru sana kwa Meshak, Mungu azidi tu kumbariki jamani. Asante sana rafiki. Asante. Unaitwa Amba Thania, unasema dada mwenye sauti yake jamani. Oh, asante sana. Hakika tunaelimika kupitia wewe dada. Asante. Unaitwa Adabat kutoka Iringa. Jina hili mwenzako limenitoa ushamba. Ramji unasema dada Veronica leo umependeza sana. Hey. Asante. Mkulima Store, thank you sana. EFM Radio ipi, mbona hujataji radio? Hii ni EFM. Uko wapi rafiki yangu Fungo? Niambie uko wapi? Nikutajie frequency, uko wapi? Haya, nisome kama Mama Michelle wa Mtwivila Iringa. Naamini hizi simulizi haziji kwa bahati mbaya kwenye maisha yetu, bali ni kwa makusudi ya Mungu tupate kujua nini kinachoendelea na tunatakiwa kuweka imani zetu wapi. Veronica, asante, asante sana kwa ujumbe. Rafael wa Dar es Salaam nasema dada V, tunakupenda sana. Mlate Boy unasema dada, nimeipenda sana simulizi ya Meshak, hakika tutafute pesa kwa njia halali. Asante Mlate Boy 2025 Kyela, karibu kabisa Veronica Kyela, asante. Dada Veronica, umenikata steam leo, nilijiandaa na new story. Oh my dear friend, wala hata usijali, kesho tutaanza na simulizi mpya.